KITM.
Dunia kijiji tunakwenda kidijitali.
Dunia kijiji tunakwenda kidigitali, sio maneno yangu bali niko Kilimanjaro, chuo kimojawapo ambacho kinawatengeneza wanafunzi kwenye masuala mazima ya mapishi. Mwalimu Lameki, mimi naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishumundu, chini ya udhamini wa maji ya Kilimanjaro. Kwanza maji unaonaje kabla tujazungumzia haya mafunzo mapya kwa vijana?
Haya maji kwanza yana quality kubwa sana. Ni maji ya kwanza katika Tanzania. Tunajivunia maji ya Kilimanjaro.
Au sio?
Mtu akinywa maji kwanza yanashuka taratibu mpaka ndani chumbani. Ndiyo. Kwa hiyo ni maji ambayo yanapendwa sana na Watanzania.
Alafu ukiyashika maji, kwanza ukishika chupa peke yake kwa vijana wa mjini tunasema ujiko.
Ndiyo.
Au sio bwana? Unaweza kutembea nayo, unakimbia nayo kama ni jogging, kuanzia nusu lita mpaka lita 18.9.
Kwanza ndiyo. Ya. Ndiyo.
Unajua yana heshima yake.
Ndiyo.
Mfano kwenye mikutano mikubwa ukikuta chupa unasemaje?
Kwanza kwenye baadhi ya hotel wanatumia hayo maji. Unaweza kukuta maji mengine hayo. Kwa hiyo wanatumia maji kwanza, maji yana heshima sana. Mtu akikamata maji haya anakuwa mtu mwenye hadhi sana.
Basi hakikisha kwenye chakula chako ama popote pale, si lazima wakati wa kula tu una chupa ya maji ya Kilimanjaro. Niko na mpiga picha wangu hapa Jiga, mtaalamu wa sauti yuko Gerard Gumbo. Tuambie sasa vitu ambavyo vinapika vyakula. Kung pao, ndio hivyo.
Chicken, yeah.
Kwa lazima pao chicken.
Kung Pao chicken.
Kung pao chicken. Lazima kama mchina kidogo. Twende mwalimu.
Okay, tutakuwa tuna mahitaji. Kwa mahitaji tutakuwa na boneless ambao ni kuku, namuona hapa hana mifupa. Kwa hiyo tumechukua kuku tukatoa mifupa tukabakiza hizi boneless. Cha jingine tutakuwa na mchele hapa. Kwa hii KUNG PAO chicken itakwenda na cumin rice. Kwa hii KUNG PAO chicken ni main dish. Accompaniment au nasema kisindikizi itakuwa ni cumin rice. Tuna pepper hapa inaitwa lady bell pepper tutakuwa hapa.
Kwa hiyo ni kama pilipili hoho, pilipili hoho.
Tuna hii ya hii ni hoho. Tutakuwa na green bell pepper, tutakuwa na yellow bell pepper. Kwa hiyo tumechukua one piece, one piece na huku one piece. Tutakuwa na brown sugar, sukari. Tutakuwa na pilipili, humu tutatia pilipili. Kunakuwa na pilipili, hii ni dried pepper. Tutakuwa na pilipili manga. Tutakuwa na lemon juice, tumechukua one piece. Tutakuwa na cumin powder, hii tumechukua one piece. Tuna mafuta ya kupikia cooking oil. Tuna ginger, tuna garlic, yani kitunguu swaumu, pamoja na tangawizi. Hii ni oyster sauce. Hii hapa ni barbecue sauce. Tuna soya sauce ambayo tutaitumia. Tuna chumvi, tutatumia one punch. Tuna corn starch. Hivyo hivyo tutaweka hizi spring onions tutazifanyia saute. Hapa tuna decorations. Kwa hii decoration, baada ya kumaliza kuandaa chakula chetu lazima tukifanye plating, tukiplate, tutakidecorate alafu kitakwenda mezani mwa mgeni.
Basi mimi nakusii baki na mwalimu hapa kutoka Kilimanjaro Institute of Management, Technology and Management, Mwenge jijini Dar es Salaam, ghorofa moja.
Technology and management, yes.
Tutaweka pilipili kijiko kimoja. Kwa tutaweka hoho hizi za rangi. Ukiona inashika chini, utaweka maji kiasi. Tunatengeneza sosi ya kuweka kwenye hizi vegetable. Kwa hiyo tutaweka soya sauce, tutaweka barbecue sauce, oyster sauce tutaweka. Endelea kuchanganya pilipili kiasi, tutaendelea kuchanganya. Tutaweka paprika au pilipili manga kiasi. Baada ya hapo tutaweka brown sugar, sukari kiasi. Kwa hiyo tutaendelea kuchanganya kama unavyoona hapa. Tena tutaweka corn starch, kwa sababu tunatumia vijiko vidogo, tutaweka vijiko 4. Tutaendelea kuchanganya. Baada hapo ukiona inakuwa nzito hivyo, tunaweka maji kiasi. Tutaweka lemon juice, tutaweka 1 punch of table salt. Baada ya kuchanganya viungo hivi ambavyo tumeweka hapa, tutakwenda kuchanganya na vegetable hizi ambazo tuzifanyia saute huku. Kwa hiyo utamimina kwa moto wa taratibu, kwa sababu hizi ni vegetable, hazitaki kuiva sana. Baada ya hapo tutakuja tutazisote kuku, tutakuja kuzichanganya humu, kwa hiyo inakuwa tumeshatengeneza KUNG PAO chicken. Kwa kuku yuko tayari, viungo vimeshakamata, tutakwenda kumsote. Kwa unaposema kusote, manake ni kama ni kunatumia mafuta machache. Kwa tutaweka mafuta machache, tutakwenda kusote. Kwa tutaanza kuzitoa kama unavyoona hapa. Kwa imeshaiva kwa sababu ni kuku boiler. Kwa hapa baada mafuta yakishachuruzika humu au mafuta yakishatoka, tutakwenda kuwachanganya na vegetables. Wakati huko chungu chako cha wali ambako wali kwa tuna uboili, kwa unaweza ukaugeuza kuangalia kama unakuwa umeiva. Kwa wakati tumeshamaliza hapa, tutaichanganya.
Mafuta yakishachuruzika, hizi kuku tutachanganya pamoja na zile vegetable, kwa utachanganya vizuri. Naona inaleta hata ile good appearance, muonekano mzuri. Kwa kuna rangi tofauti tofauti. Baada ya hapo tutachanganya hii karanga hapo kabisa, iko tayari. Kwa tutaitoa jikoni kwa ajili ya kufanya plating. Kwa tumeshaandaa chombo cha kuwekea kwa ajili ya kwenda kutoa kwenda kuweka kwenye sahani ya mgeni. Kwa utamimina. Kwa hatua ambayo ni ya mwisho tutakwenda kufanya plating. Kwa unaposema plating ni kukiarrange chakula kilete muonekano mzuri kwa ajili ya kwenda kwa mgeni. Na unapofanya plating kwa hakikisha kwamba ule mzunguko wa sahani ndipo chakula kinapoishia. Kwa utamwachia space yule server au unasema waiter au waitress kwa ajili ya kukamata sahani kwenda kuserve kwa mgeni. Kwa hapa tumeshakamilisha plate ambayo ni KUNG PAO chicken kwa ajili ya kwenda kwa mgeni. Ukisha kula anashushia na maji ya Kilimanjaro. Portion kama hii, kwa kama wewe ni mfanyabiashara unaweza ukapanga portion kama hii ukaiuza labda 15,000 20,000 ili uweze kujiingizia kipato. Kwa portion kama hii ukienda hoteli za kitalii wanaweza kukuuzia mpaka 30,000. Kwa wewe mfanyabiashara ambao unaanza, tengeneza pishi kama hili, liingiza katika listi ya menu yako kuweza kutengeneza chakula kama hiki cha mataifa mengine. Hii ni Chinese dish, yani chakula cha Kichina kinakwenda na maji ya Kilimanjaro ya baridi na shushia. Karibu sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.